Shule ya msingi ya Yatia iliyo eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, ni mojawapo ya shule ambazo zimegeuzwa kuwa kambi za wakimbizi hawa wa ndani kwa ndani. Wengi wametoroka maeneo ambayo yana ukosefu wa usalama unaochangiwa na wizi wa mifugo na mauaji, ya hivi punde yakiwa eneo la Nadome ambako zaidi ya watu 60 waliuliwa. Wanaotatizika zaidi ni kina mama na watoto, hasa kutokana na mvua na kibaridi cha usiku.
Wanalala madarasa, wengine wanalala nje kwa sababu hawana mahali pa kulala.
Kumbuka pande sasa kuna mvua kidogo kidogo hiyo, saa zingine mvua kubwa. Kuna wale wa mama, kuna watoto, kuna wale wazee, kuna wale wajawazito. Hata mmoja alijifungua hapa kwa shule.
Zaidi ya shule 27 ukanda huu zimefungwa na chache zilizosalia kama shule hii zinalazimika kujumuisha wanafunzi kutoka shule zilizo maeneo yaliyoathirika. Walimu wanasema kufundisha kumekuwa tatizo, kwani madarasa ndiyo yanayotumiwa kama mahali pa malazi kwa waathiriwa.
Wanalala mpaka tunaambia excuse, tupatie nafasi tufundishe watoto wetu, alafu jioni wakienda, sisi tukitoka tukimaliza masomo yetu wanaingia darasa tena kulala.
Waathiriwa hawa pia wanategemea chakula cha shule na kuweka mzigo mzito kwenye hifadhi ya chakula ya shule. Maafisa wa usalama wanaozunguka kwenye nchi kavu maeneo ya huku pia wanatatizika kutokana na barabara mbovu.
Sijui serikali silaha yenye hawa uko naye na nyinyi uko naye na serikali, sijui namna gani amesinda nyinyi ama iko namna gani? Kama amesinda nyinyi, amuishe sisi kwa Kenya hii tuende mahali ingine.
Wenyeji wanahangaika, wanataka kuwaauni kutokana na mateso, mahangaiko na masaibu wanayoyaona kwa kutoroka makwao kutokana na ukosefu wa usalama. Patrick Njendi, Citizen Nipashe, Wikendi.